Masikio, acha kelele,
Wewe ilikuwaje? Wokovu ulikukuta wapi mtu wa Mungu?
Mimi kwanza historia yangu ni ngumu kidogo.
Mhm.
Maisha yangu mimi yalikuwa magumu tena wenzangu ambao tulikuwa tuko wote pamoja wamesurprise sana kuona ninamtumikia Mungu.
Mhm. Ilikuwaje? Hebu tupe historia yako kwa ufupi. Ilikuwaje mpaka ukaokoka? Kwa sababu ukiangalia kwenye familia labda pengine inawezekana ukawa ni wewe au mko wachache, lakini wewe wokovu hasa ulikukuta wapi?
Wokovu mimi ulinikuta nikiwa jambazi.
Ah, hebu tukae kaa watu.
Nilikuwa jambazi.
Na hapa ilikuwepo na hapa. Hapa ilikuwepo.
Ulikuwa jambazi kidigo?
Sasa sio sasa hivi msikimbie, msikimbie sasa hivi. Sasa hivi sio kama zamani. Yesu kajaribu kutengeneza na kutengeneza. Nilikuwa mtu mbaya kwa kweli. Historia yangu ni ndefu, ni ndefu na
Msikilizaji, natamani ukae chini utulie. Yupo
hivyo yale magenge ndo kwa sababu familia yetu haina hiyo tabia wala tumelelewa kimungu. Tena hata hivyo tunafanya hayo mambo, lakini ndani yangu ni kama na hofu ya Mungu kwa sababu mama yetu katulea na baba ametulea kimungu.
Kikristo.
Tumelelewa Kikristo. Nendeni kanisani, saa nyingine anatupa sadaka, twende kanisani zile sadaka msiba bahati mbaya sana.
Mnakula. Jamani, msiba, hela zinapotea.
Zinapotea. Kwa unakuta ile sasa ile pale ndio ikawa inanitengenezea ni kama hofu fulani.
Ehe.
Kwa sasa baada ya hilo tukio kuanzia hapo kwa kweli namshukuru Mungu ndio nikaanza kutengenezeka ndani, nikaanza kuona sasa wenzangu wanafanya fanyaje, nikimkuta mtu anahubiri vizuri naona wivu ndani, kwa nini mwenzangu anafanya hivi na mimi nifanyeje? Nikikuta mtu anaimba naona ndani kuna chemka na mimi nifanye fanyeje?
Ulikuwa unaenda kanisani kwa kutokea hapo baada ya kuchana au ulikuwa
Sasa hata kule mama akawa anatuforce saa zingine tunaenda, lakini ukienda kule haumalizi ibada, unajikuta unatoka.
sadaka umekula?
Yaani ilikuwa tu yani
Ndio hivyo, ufanyaje sasa na hela umekula?
utafanyeje? Na hela umekula.
Ehe.
Kwa hiyo kuanzia hapo kwa kweli ndo ni kama huduma ilianzia pale. Kwanza pale na ule ni kama moto wa kutamani kujua zaidi, nikajikuta sasa ile kutamani kujua watumishi wanatuona na kuanza kututumia wachungaji.
Unajua
Kuanzia hapo sasa kupewa madhabahu kwa ajili ya kufanya huduma.
walikuwa hawakuogopi kanisani au hawakuamini, yani kama uko serious ndio umeokoka au ilikuwaje
Baada ya kuokoka kumekuwa na kipindi kidogo pale
cha mchakato wa kukaguliwa
mchakato wa matengenezo, yani kama matengenezo, watu kuona kwamba huyu ni kama yuko sasa clear, amenyoka au ndo anadanganya.
watu kukuamini au anatudanganya nataka kuja kuiba vitu vyetu?
Tunakuwa nao unakuta nini, kuna namna haikuwa nyepesi, haikuwa nyepesi, kuna kukatishwa tamaa, na unakuta nyimbo zake sio sawa na za watu wengine, nyimbo zake zikoje, anaimba imba nini.
Anaimba imba nini huyu?
Sasa kadiri ambavyo unajua ukikatishwa tamaa, ukikubali kukatishwa tamaa, ukiyapokea yale, kwa hata ukienda kuimba au kutunga nyimbo unajikuta unaishiwa nguvu.
Ukiyapokea maneno yao.
Lakini mimi kwa sababu nilikuwa najua ninachofanya na kwa sababu nyimbo zangu zinatoka kwenye Biblia, nakaa chini na nahitaji sana Mungu. Saa zingine niko kwenye utulivu, ninafunga na kuomba ili Mungu anipe nyimbo ambayo itawatia moyo watu wengine. Kwa hiyo hata wewe ukija mbele yangu useme kwamba nyimbo yako haina ujumbe, ninachojua mimi ni Mungu amenipa, mtu kaisikiliza, anayeona kwamba moyo wake unauma.
Umemalizana na Mungu.
Rekodi nyimbo yangu ya kwanza naipeleka kule nyumbani, watu naipiga kanisani, watu wanavyonitazama, nyimbo hivi huyu haina ujumbe wanasema. Sasa kwa sababu nimetunga kiasira, unajua mimi ni mwinjilisti. Mimi ni
Jaza.
Yaani una kitu.
mwinjilisti, kwa yaani mimi nyimbo zangu zote yaani ni mahubiri, yaani maana yake nakaa na frame kama hii nyimbo yaani iwe mahubiri.
Eh.
Kwa mfano hiyo kama mjumbe wao, maana yake ni namna watu ambavyo mimi ni mtumishi. Kwa kuna situation nyingi kwenye huduma ya utumishi ambazo tunakutana nazo, lakini nimeelezea kwamba mjumbe hauawi.
Mimi nimeleta tu. Mimi nimeambiwa.
Yaani msiseme chochote, mjumbe hauawi.
Lakini kama